Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Bwana ni aje, mimi nikushukuru tu wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kila siku kupitia Global TV Online. Jina langu naitwa Bernard Mpangara, kama kawaida yetu, au sio? Tunakuletea story pamoja na update kali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Nikushukuru tu pia wewe ambaye umesubscribe channel yako hiyo hapo ya Global TV, lakini kama hujasubscribe kupata update na story kali, basi subscribe hapo chini neno ambalo limeandikwa subscribe, na utakuwa wa kwanza kupata notification zote ambazo zitakuwa zikidondoka hapa hapa kupitia Global TV Online. Kama kawaida yetu exclusive kabisa, leo tupo na Director Kenny, moja kati ya director wazuri sasa hivi wanafanya vizuri sana. Ukiangalia video za kina LAVALAVA, ukiangalia Kwangwaru ya Harmonize pamoja na Diamond, ukiangalia video za MBOSSO zote amedirect Director Kenny ambaye anapatikana katika studio ya Zoom Production. Na hapa nipo naye napiga naye story mbili tatu kufahamu background yake na vipi mpaka akaingia katika masuala mazima ya video production. Director Kenny, mambo mzima?
Bwana kwaje mzee?
Shwari.
Shwari kabisa kabisa.
Bwana, kwanza tuanze tu, unajua watu wanaona tu video director Kenny, director Kenny, lakini hawajamfahamu director Kenny vizuri. Historia yako, background mpaka unaanza sasa katika masuala mazima ya video production ikaje?
Kwa historia kikweli mimi nimeanza mwaka 2015 rasmi nikiwa kama mwanafunzi wa Hanscana. Unajua kuna wale watu ambao bwana napenda kazi zako, napenda zenu, mimi niko mmoja wapo katika wale. Kwa hiyo baada ya kumDM jamaa, bro Hanscana bwana hivi hivi napenda hivi na hivi na hivi na hivi. Akaambia fresh, basi chukua namba hii ibuka. Akanipa namba yake. Mwisho wa siku nikamtext kwenye WhatsApp, akaniambia ibuka Sinza, kuna kazi Sinza kipindi hicho. Tuka pale, maana mimi nilikuwa nakaa Kibamba. Umbali kama unavyojua umbali ule.
Kutoka Kibamba hadi Sinza mzee. Ah, sorry.
Sorry. Kachukua zangu daladala pale mpaka Sinza, ni magari mawili pale. Nikapanda gari wapi? Panda gari kutoka Kibamba mpaka Mawasiliano, Mawasiliano nikachukua gari ya Sinza, nikashuka kijiweni, kipindi hicho nakaa kumekucha.
Kibamba hadi mawasiliano.
Nikashuka kijiweni pale, nikampigia bro, nimefika hapa. Nikamwambia sabo, uliza mtu yoyote, kuna hoteli moja iko pale Lani. Nikamwambia ukifika Lani ni text. Nikafika Lani nikamcheki mzee, nikakutana naye mara kwanza, afu ndo siku hiyo ilikuwa siku ya kwenda location, tumeshoot nyimbo ya Darasa na Rich Mavoko. Ndio siku ya kwanza hiyo hapo nakutana naye direct mpaka location. Nikakutana naye pale tuka organize vitu. Tukatambulishana, bwana mimi ndo KENNY hivi na hivi na hivi, kwa sababu anaona vitu vyangu ndio vilikuwa navifanya.
Na ndo jina lako halisi hilo, Kenny au Kennedy?
Mimi jina langu mimi naitwa Kennedy.
Okay.
KENNY ni kifupi tu.
Kenny Swags.
Ah, sio Kiswaga bwana. Kiswaga wa Nyamwezi bwana. Baada ya pale tuka organize vitu pale, tukaingia kwenye magari ya kwenda location hapo. So unajua tena kama mgeni yani, kuku mgeni yani.
So first day akakupa chance ya kwenda location kabisa.
Siku ya kwanza kabisa, kwa sababu nisingeweza kwenda pale siku ya kwanza tukaanza kupiga naye story, bro ni aje inakuwa hivi, inakuwa uongo. Kwa hiyo siku ya kwanza tu direct mpaka location, nikaingia location kwa Darasa. Kwanza hapa nakutana na madirector wengine, kukutana na Alfani. Alafu Alfani mwenyewe nilikuwa namsikia msikia tu. Shanifahamu, namuona kwenye interview kama hivyo. Tukafahamiana pale, tukaanza kushoot hivyo.
Okay, bwana, wa kwanza kabisa kugundua kipaji cha Kenny ni director Hanscana. Ilikuwaje rahisi hivyo kukutana na Hanscana? Ulimuonesha kazi zako kwamba bwana mimi nishafanya kitu fulani kitu fulani, au just ulimDM tu na kumwambia bwana mimi napenda unachofanya?
Ya, mimi ni mdm tunapenda nafanya kwa sababu nilikuwa namfuatilia tangu before. Nilikuwa nafuatilia kwenye interview yake, manini, kazi zake. Japo mimi nilikuwa sina kazi hizo, lakini dream yangu ipo kwa nani? Director. Kwa hiyo nilikuwa napiga piga tu picha zile za mtaani, bwana unapiga picha, unajua upo na mshikaji wako, piga vipicha au na viedit, unavifanya nini, rangi fresh. Kwa Kwa Hanscana baada ya kuona page yangu, akasema dogo mbona fresh. Ndo akanitext, ndo akafanya akajibu message yangu.
Okay. Kwa Hanscana ana mchango mkubwa sana kwako.
Sana sana.
Okay. Sasa tuzungumzie sasa, ulikuwa unafanya kazi na Hanscana, umetoka huko sasa hivi unafanya kazi Zoom Production. Hapa kutoka kwako kulikuwaje? Ilikuwaje mpaka ukatoka kwa Hanscana sasa hivi upo Zoom Production?
Na Hanscana na kutokana na mimi ujuzi wangu ushakuwa mkubwa na nini na nini, ikabidi tu akaniruhusu ni move on kwa sababu mimi nishakuwa najua vitu vingi, nafanya hivi hivyo. Lakini katika soling zangu nikutana na Lavalava, alikuwa ni mshikaji wangu Lavalava. Akaniambia bro, mimi kitambo nakufuatilia hivi na hivi. Mimi ndio sasa kitambo nakufuatilia, ona hata nyimbo yako moja mimi nikashoot. Akijaribu kuniamini kupo ndo mbinde, unajua zile. Alikuwa na nyimbo naye kipindi hicho tunatoka toka ameshaachia nyimbo yake ile nini, Tuachane, imehit. Kuna nyimbo nyingine kwa ametoa kama Dede, sijui Teja. Kwa kuniamini kwake kanipa Dede. Bro, unaweza kufanya? Unaweza nikafanya bro hivi na hivi na hivi. Kwa sababu nyuma achana naweza niko kwa Hanscana, kwa trusting yote akafanyaje? Kaiweka. Kwa kuanzia pale akanipa Dede. Dede nikaandika script, nikaandika budget, vitu vinavyotakiwa. Double akampelekea kwa Chibu, kwa bosi wake. Chibu akasema, mbona unamwamini huyu? Kwa tumpe hela. Anza akafanya, sio tunatia hasara. Bwana naamini kwa sababu Lavalava alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa fresh. Budget ikatoka mwisho wa siku, nikafanya ile nyimbo. Chibu akaiona. Kuiona aka appreciate sana. Dogo dogo amefanya kazi nzuri, fresh fresh. Kwa hiyo kuanzia hapo mimi na WCB tukawa karibu. Na hivyo.
Okay, kazi ya kwanza kabisa inamtambulisha Director KENNY katika masuala mazima ya video production ilikuwa ni Dede kama ulivyomsikia mwenyewe ya Lavalava, na kikubwa tu yeye ndo ambaye aliomba akamwambia bwana, naomba kufanya hichi kitu nahisi nitafanya vizuri zaidi, na kikafanyika kweli na kikatoka kama hivyo ambavyo umeona. Lakini mtu mzima Chibu pia alibless kile ambacho kilifanyika.
Wasafi Records.
Niaminie, ni mwingine sina tali, na sikufunzwa mbaya tabia, mabaniwe mimi kwako chali chali, ndani donda funza nshaga jifia. Oh, bora kukueleza imenishinda si.
Kwa connection yako na WCB ikaanza hivyo. Sasa hivi upo under Zoom Production kama tulivyoongea, na inavyosemekana na kazi nyingi ambazo zinaonekana wewe unazifanya, unafanya hasa hasa za WCB. Nazungumzia umefanya kazi na kina Maromboso, umefanya kazi na Kwangwaru Harmonize pamoja na Diamond mwenyewe, hivyo kama unavyosema Dede na zingine ambazo ametoa Lavalava. Zoom Production, WCB wanahusika vipi hapo?
Zoom Production na WCB ni totally tofauti. Tofauti kabisa. Kwa sababu Zoom Production ni kampuni ya video na WCB wenyewe kama wenyewe, ushanielewa. Kwa hiyo hata WCB wanataka kufanya video na Zoom wanalipia. Kwa sababu Zoom sio mali ya WCB. Kwa hiyo kutokana na trusting ambayo mimi nionyesha kwenye video ya Lavalava ya Dede na wasanii wote wa WCB wakaipenda ile video, kwa kuanzia pale ndio tukaanza kufanya nao kazi. Lakini sio kwamba Zoom ni mali ya WCB. Sio hivyo.
Okay. Umeniambia hapa Dede ndo wimbo wako wa kwanza kabisa kushoot. Walikubless kama mtonyo wa shilingi ngapi hivi?
Kazi ya kwanza bwana hawezi kulipwa kwa kifupi. Mfano yani kazi ya kwanza umeomba ndo njia hiyo unatafuta, afu tena kule ulipe utakuwa uongo, labda utapewa chai tu ya maji fresh.
Fresh.
Unajua katika videos ile ilikuwa changamoto kubwa sana, video ya Lavalava ilikuwa kilio. Hii ni video ambayo kubwa, changamoto yake ilikuwa kubwa sio kitoto. Kwa sababu ilikuwa hivi, tulipanga vile tushitie Mkuranga, kijiji fulani kipo kwa location ilipatikana huko kutokana na vitu ambavyo tunahitaji. Tulifika mpaka kule tumeongea na kwa nyumba tuliipenda kwa kifupi, tukamwambia, tukamwomba yule mama, bwana mama, tunaweza kushiriki kwenye nyumba yako hii? Akasema fresh, lakini before lazima muende kwa nani? Kwa mwenyekiti. Tukaenda kwa mwenyekiti, tukarudi tena kwa yule mama, akasema fresh, shooting. Sasa tumeshuti mpaka mida fulani, muda wa msosi sasa tumepiga zetu msosi pale.
Wali na wali na nini, unajua zile location, kwa sababu ilikuwa ni mbali, hata huwezi kununua chips, huwezi kununua nini. Kwa hiyo tulitoka huku tangu tumejipanga vitu kibao. Tumepika pale, naye mkubwa kwa anapiga chakula chake pembeni na sisi tunapiga chakula chetu pembeni.
Mm.
Tuseme kama umbali kama hatua 15 hivi kutoka kwake.
Mm.
Tumepika pale fresh.
Na wanasaidia vitu nini, baadhi ya vitu ambavyo mlikuwa mnataka kutumia katika mlivyokuwa mnapika?
No, si kila kitu tumetoka nacho.
Okay.
Yaani kila kitu mpaka masufuria, yani kila kitu tumetoka nacho huko.
No.
Sababu tulijua huko tunakoenda, afu watu kwa wengi.
Mm.
Unajua video kuna watu wengi sana. Hivyo. Kwa hiyo tumepiga pale, tumepiga. Mkubwa hata akala chakula chake. Kapika fresh za ndani akaja kuomba cha kwetu.
Mm.
Bwana naomba na mimi chakula nifanye nile. Ah, sisi tukagoma. Bwana chakula si kitu hakitoshi hivi na hivi na hivi. Wewe sio umepika pale hata watoto zako chakula kile pale kinaonekana watoto wako wanakula.
Mm.
Akana ng'ang'ania. Tumeona ng'ang'ania, ah. Asole ni mpishi wewe ni mtata.
Mm.
Bwana chakula mimi story kwa sababu kule kuna chakula nasikia ukitoa chakula kuna huko na watu fulani washirikina, chakula kile kinaweza kikafanywa kitu, wote matumbo yenu yakafanya yakazingua na kazi stress.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi chakula tulikaza. Kwa hiyo mkubwa akaka moyoni, ah, hamtarudi mjini sio na nini.
Mm.
Sema ah, mama kama hiyo hivyo hivyo tu.
Mm.
Tukaondoka hapo tukaanza kushuti tukaenda mbele yake. Ndio hicho tupige simu za usiku.
Location nyingine.
Location nyingine.
Okay.
So location nyingine ambapo tumefika napo, kumbe nasikia wale wote usiku ndio wanafanya wanakutana pale.
Mm. Timu moja.
Yaani pale ndio ni kikonda chao sasa, wanakutana pale kufanya vitu vyao usiku hiyo hapo. Na kule wangu mwisho saa 12.
Mm.
Saa 12 ndio mwisho boda boda, sio mtu kufanya ni kupita. Kwa saa 12 kila mtu anafika, kwanza mna umeme ni kimya.
Mm.
Saa 10 saa 12 kimya, giza imeingia. Tunafika pale tukaseti light zetu pale fresh fresh. Na nyumba tushaiomba kabisa.
Mm.
Ni uwanja fulani hivi, ule uwanja kama unaona kwenye video pale, watu wanacheza cheza wanaruka ule uwanja.
Mm. Mm. Na wakati mnaondoka sasa, huyo bibi ambaye aliwapa hiyo sehemu mlimbless kwa kitu chochote kile?
Alipewa hela kama kawaida, kwa sababu si nyumba yake tulimpa hela, lakini kama ana chakula sasa chakula haikuwezekana kwa sababu tuliahidiana hela, tukupe hela, tukampa hela hivyo.
Mm. Okay.
Lakini hakuruhusu kutoka moyoni kwake. Siku na vitu anataka afanye si nini, utajua mwenyewe unajua tena.
Mm. Mm.
Tumefika pale, tumeseti vitu vyetu na pale kumbe kuanzia saa 6 vitu vyote ndio vinafanya ndio vinaanza. Alafu kwenye ule uwanja unasikia shawa chini kwa sababu shafukaga nini, so katika story ule uwanja ni uwanja ambao si ushafukiwa kama vitu kuzindika. Sisi hapa tunatoa nyoka. Kama unaona nyoka pale. Hapo masharti yao nyoka ifanyeje?
Mm.
Hatakiwi kuchezea katika ule uwanja. Sisi kwa hatujui, tukatoa nyoka pale kuchezea moto moto, maana unajua timu za kifalme kama shule ya kifalme.
Eh.
Tukapiga pale. Ah, majirani kwa naona. Kumbe majirani ndio fanya. Majirani ndio chambo, ndio ndani ndio wakanda, ndio wa pale yani, ushaelewa.
Ndio kila kitu pale.
Kwa hiyo kana tuchora tu wanafanya vitu vyao. Maji inaweza tukaanza kuzimu. Wabibi wamekaa pembeni, kumbe ndo wanafanya madude. Kaja mbabu mmoja. Nyie vijana mnamaliza saa ngapi? Akasema sasa hivi bado shuti moja sio. Malizeni mapema. Kumbe mzee aliingizwa tu bwana akapeni taarifa ya vijana.
Mm. Mm. Kwamba muda wetu ushafika.
Hebu tushafika saa 5 dakika ngapi siku hiyo?
Mm.
Sio kaanza kushuti kama unavyojua kushuti watu mpaka na kuelekeza hivi hapo shuti kupo ni watu wengi sana wa mwisho.
Okay. Okay. Na ukiwa kama director sasa, ni athara gani hasa hasa mlioipata?
Ah, sasa hiyo iliyotokea mzee ibidi tuailishe pale na vitu vilikuwa ni vingi, tumekuwa vitu vingi lights majenereta ama nini, ushaelewa.
Mm. Mm.
Kabidi tena tushuti siku nyingine tena.
Mm.
Kwa pale akufanya kitu chochote, jenereta ikaanza kuzima, mafuta sasa kama ameisha fulani. Tukaongeza mtu unaochukua mafuta, akaleta, tunawasha jenereta haiwaki.
Mm. Mm.
Kidogo likawaka, boom taa ikazingua. Ah, tukasema hapa kila kile tu hapa hamna kitu.
Mm. Na nasikia material yalipotea, na ilikuwaje material yaliondoka tu au mtu alichukua kadi na akaformat?
Hamna. Kwanza kwa mara ya kwanza niliona kadi ya kujaa. Unajua unashuti clip mbili kadi ya GB 258 inawahi kujaa.
Mm. Mm.
Clip tano tu kadi imejaa. Bado unashuti ni clip 20 30. Ni clip mbili tu mpaka nikabadilisha frame.
Mm.
Nashuti frame ndogo bado kadi inajaa. Kwa hiyo tumetumia muda mwingi wa kukopi kuliko na sababu kadi zote zimejaa.
Mm.
Kuna bidi kusubiri tena hii copy fanya nini?
Hivyo.
Okay. Na katika video zako ambazo una direct, ni video ipi hasa hasa iligharimu mtonyo mkubwa sana?
Kibongo bongo kikweli naweza kusema kwa Ngwaru.
Iligharimu kama shilingi ngapi?
Ngwaru ilifika milioni 10 na ngapi? 15. Ilifika 15. Ya pili ndio Kilio.
Kwa hiyo kwa Ngwaru ilikosti kama milioni 15. Okay.
Kwa kila kitu kuorganize watu sikuwalipa. But ya tatu ilikuwa ya nani? Ya nani? Ya MBOSSO. Ndio maana MBOSSO mimi ushuti Arusha.
Okay.
Ila imekosea nyingi sana. Yeah.
Na video yako ya kwanza kabisa kulipa, tunaona Dede ulifanya tu kawaida, ulifanya kawaida. Na video yako ya kwanza kabisa kudirect wewe kama wewe, ulilipwa shilingi ngapi na ilikuwa video gani?
Ya kwanza kupa mzee mwenyewe baba.
Diamond.
Kwa damu. Hii ndio nzuku jaribu kama mwenyewe sasa kweli. Music video nalipa.
Okay.
Ndio pale leo mpaka pale ndio nimepata.
Okay, tumesikia na ukifanya interview na directors wengi wanasema Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wanalipa vizuri sana ukiwa unafanya naye kazi. Wewe kama wewe alikulipa shilingi ngapi?
Siwezi kutaja.
Ila hela ndefu sana.
Yeah, ndefu fresh.
Bwana, bado tupo na Director Kenny hapa na tunaendelea kupiga naye story. Director Kenny, wasanii wengi wamekuwa wana move sasa hivi na za zamani kwenda Saudi, tunaona wanaenda nchi za watu kwenda kufanya video production ya nyimbo zao. Unahisi madirector hasa hasa walikuwa na feli wapi? Maana tunaona hilo swala sasa hivi kidogo limepungua la wasanii kwenda nje.
Naweza kusema kwa upande wa kibongobongo wasanii kwenda nje, cha kwanza wanafuata creativity. Cha pili, wasanii wengi sana wakubwa hawapendi zile kupushani sijui nini kuhusu muda sijui na nini na nini. Kwa hiyo mimi kufanya kazi wengi na wasanii wakubwa kwa sababu kazi zangu zinaonekana, zipo na nipo creativity sana, nafanya vitu vya creativity. Ndio maana wengi sana wabaki hapa hapa Bongo na shoot nao kama kawaida. Time pia najali sana muda mimi kiukweli. Namna kitu ninachokijali kama muda. Yeah, hivyo.
Ushawahi kukataa video ya msanii yoyote kwa kuwa yeye hakwenda na time? Labda nimepanga bwana location uje muda fulani, lakini yeye akachelewa, hakuja huo muda.
Yeah, lakini sio kugairisha video nzima. Ni short, unajua mimi napanga short kwa muda. Labda mfano saa 1 mpaka saa 3 kuna short hii, saa 5 mpaka saa 6 kuna short hii. Kwa hiyo ukilose mfano saa 6, I mean labda asubuhi umechoka kuamka, ile shoot ya pale ya katikati pale kuanzia saa 1 mpaka saa 4 au saa 3 inakuwa imeisha. Tunaendelea saa 6. Kwa hiyo kesho yake lazima ulipie tena. Ulipie tena budget ya asubuhi ambayo ilibidi tuifanye. Siku ilikuwa imeisha hivyo.
Bwana, creativity kama ilivyoongelewa na Director Kenny, anakwambia yeye moja kati ya vitu ambavyo anavizingatia ni creativity ya kazi zake ambazo anazifanya. Na ukiwa kama mzazi mlezi ambaye sasa hivi una mwanae ambao amemaliza kidato cha 4 na anataka kujiunga kidato cha 5 na cha 6, basi Msangani ambayo ipo Kibaha kwa Matias, basi ni shule bora na yenye mazingira mazuri ya mwanao kwenda kusoma elimu ya A level, nazungumzia form 5 na form 6. Lakini pale shule ni ya bweni ambayo ina wasichana pamoja na wavulana. Sio fika pale katika shule yao ya Msangani ili kupata elimu bora na sio bora elimu. Bado nipo na Director Kenny, tunaendelea kupiga story. Director Kenny, umezungumzia hapo kwamba madirector wengi walikuwa na feli kuhusiana na masuala ya creativity na vitu vingine kama hivyo. Sasa hebu tuje sasa nini ambacho inatakiwa kifanyike? Tunaona katika masuala mazima ya audio utakuta audio katengeneza labda S2 Keys, lakini anaenda kufanya mixing, anafanya labda LAIZER. Nyie kwenu kama madirector wa video huwa mnafanya hicho kitu?
Na sasa hatuwezi fanya hicho kitu. Kwanza cha kwanza, mtu director mwenyewe hawezi kukubali kwa sababu alikuwa kama umemdharau. Yaani mfano ushuti naye, alafu project imeisha, eti mwambie bwana, hii project nikafanya rangi kwa mtu huyu. Hawezi kubali.
Kwa nini huoni kwamba mkifanya hivyo mnaweza mmetengeneza kitu kikubwa zaidi, kwa sababu mnakuwa na combination ya watu wawili? Kama unaona S2 Keys anatengeneza beats, lakini mixing anaenda kuifanya mtu mzima LAIZER. Nyie kwenu pia labda wewe ukatengeneza, ukashoot, ukadirect movie, lakini ukaenda kwenye masuala mazima ya editing na vitu vingine ukamwachia director labda Hans Kana. Imekaaje?
Sasa ni makubaliano. Yeah. Mfano labda kama Hanscana ipo na kampuni moja au mwenyewe na crew yangu.
Ushanifahamu?
Okay, ni director gani kibongo bongo anakuumiza sana kichwa?
Sasa hivi kwa kweli
Na samaha ningekuwa kama kichekesho, tuchekeshane o bila choyo. Naweka wazi shahidi moyo wangu wendo fundi
sidhani. Sidhani kama mtu ani.
Ken number 1.
Lazima jikubali mwenyewe obvious.
Namba 2 basi.
Namba mbili. Ukiona namba mbili namweka Hanscana kwa kifupi ya Hanscana.
Oya, Hanscana namba 2 yeye anamweka, sijui kwa kuwa ni mwalimu wake ambaye alimfundisha masuala mazima ya kudirect video na vitu vingine kama hivyo, lakini sio kesi. Bado tupo na director Kenny. Sasa hivi Rich Mavoko anaonekana ametulia sana na watu wamekuwa wakimuulizia sana, na tetesi ambazo zipo ni kwamba anafanya video shooting na wewe ndo director wake ambaye una shoot hizo video zake. Je, ni kweli swala kama hili lipo kwamba kwanza yupo WCB na wewe bado una shoot naye video?
Sasa lakini mimi nimeshoot naye na nashoot naye nyimbo.
Okay, na kuna ngoma kabisa ambazo zimetengenezwa na una zidirect.
Yeah, Rich Mavoko bado yupo, sijui watu wanaosema kwamba hayupo, sielewi. Si maneno ya mtaani hayo, lazima yawepo.
Na kuna nyimbo kama ngapi ambazo umezidirect mpaka sasa hivi za Mavoko zipo kabatini zimetulia?
Sasa ni siri yake hiyo. Mimi siwezi kutaja. Sijapewa mamlaka hayo kwa kifupi, lakini jua tu kuna kazi zipo na yeye. Yeah.
Sasa bwana, huyu ni Director Kenny kutoka Zoom Production, au sio? Na umesikia mengi kutoka kwake na vingi ambavyo amevifunguka na kuhusiana na masuala mazima ya background yake pia nahisi umevifahamu na vingi tu kwamba Zoom Production nani ambaye anamiliki, pia utakuwa umepata hivyo ambavyo yeye amevisema, au sio? Mimi naitwa Bernard Mpangala. Bila kusahau tu nikukumbushe kitu kingine, Vodacom ukipiga nyota 149 nyota 01 alama leli wanakupa bando ambalo unatumia Instagram ya bure, lakini ukiachana na hapo Instagram hiyo inakupa kasi ya 4G ya kuweza kuperuzi kwa wewe ambao unapenda kuangalia picha lakini video pia. Mpaka wakati mwingine, nilikuwa na Director Kenny katika studio za Zoom Production.
natamani makosa singekuwepo, tusikosane oh baby oh, yo. Na sama.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.